Habari mpendwa mtazamaji popote pale ulipo katika ufuatiliaji wako wa channel hii Aisha's Food. Leo nimeweza kuwaleteni jinsi ya kupika Maro Bhajia. Utahitajika kuwa na viazi mbatata, utavimenya alafu utavikatakata slices medium. Kisha utaweka chumvi vijiko viwili vidogo vya chai kama hivyo. Baada ya hapo utafuatia kuweka jeera ama uzile mzima. Kisha utaweka majani ya kotimiri kama hivyo. Baada ya hapo utaweka na unga wa dengu, nimeweka kikombe kimoja. Kisha utachanganya vizuri na utaongezea na maji 1/3 kikombe, maji tu ya kawaida, usiweke maji mengi sana. Kwa baada ya hapo utachanganya tena kidogo, hakikisha vitu vyako vyote vimechanganyika vizuri. Kama ni mara kwa kwanza kuangalia video hii, basi nakusihi ndugu yangu usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na marafiki. Baada ya hapo utaweka mafuta jikoni, utasubiri mafuta yapate moto kiasi, kisha utachanganya kidogo viazi vyako, na baada ya hapo utaweka kimoja kimoja kwenye mafuta kama hivyo. Kwa makini pindi unapoweka viazi usije ukaingiza vidole kwenye mafuta ya moto. Usiweke viazi vikabebana, yani vikawa vingi, weka viazi viwe tu vya kiasi. Utaviacha jikoni vipate kuchemkia na mafuta vizuri mpaka vitakapoiva. Usiviache vikaungua, ni kiasi tu vipate rangi, kwa vile unakuwa umevikata slices nyembamba, inakuwa haichukui muda mrefu kwenye kuiva. Na kama hivyo viazi viko tayari vimeiva, nitavitoa na nitaviweka sehemu vipate kuchujika mafuta. Na kisha baada ya hapo utaendelea mpaka pale utakapomaliza viazi vyako vyote ambavyo utakuwa uko navyo. Baada ya hapo basi utaweka kwenye sahani na utaweza kuserve na chutney ama tomato ketchup. Mpaka wakati mwingine, nawatakieni siku njema, nawapendeni sana na nawatakia Ramadhan njema, wasomu makbul. Bye bye.